Sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Joseph Musukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukuteua Profesa Mkumbo kuwa waziri wa viwanda na biashara. Mimi binafsi naamini sana kwamba umefanya vizuri sana kwenye Wizara ya Maji wakati ukiwa mtendaji. Imani yetu sisi wafanyabiashara kwenye kipindi chako hiki kwenye hii Wizara ya Viwanda na Biashara, na kwa kuwa ni bajeti yako ya kwanza, hatutakupiga mishale mikubwa sana. Utegemee mwakani ndo utakutana nayo kama hutabadilisha haya mambo huko Wizara ya Viwanda. Na kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumshauri Mheshimiwa Waziri afanyie kazi kwamba serikali iongee lugha moja. Shida ambayo huwa anazungumza mara nyingi kwamba yani ukiangalia katika mfumo Wizara ya Viwanda na Biashara ni kama hauna kazi yoyote, kwa sababu watu wengi hawaoni umuhimu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu kila tatizo utakalokumbana nalo kwenye biashara lina wizara yake. Ukikumbana na mazingira lina wizara yake, ukikumbana na kodi lina wizara yake, ukikumbana na halmashauri lina wizara yake. Sasa nikuombe, mnapoenda kukutana kwenye cabinet lazima ulilie power ya wizara yako. Nakupa mfano Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi kuna mjumbe mmoja hapa amechangia, mnahamasisha watu wawekeze viwanda, lakini hivi viwanda mngekuwa mnazungumza lugha moja, mngekuwa mnavipanga kiwilaya hata kimikoa. Ni kweli ni kwamba nani atakayefuata juisi Geita akaiuza Dar es Salaam, wakati hiyo juisi hiyo hiyo inatengenezwa tena Dar es Salaam? Ni kwamba mnatoa vitu ambavyo hamjapanga maeneo sahihi kwamba hiki kikae huku na hiki kikae huku. Lakini nikupe mfano tu, sasa hivi kuna shida, mnafungua refinery, nakupa biashara moja tu, refinery imejengwa Mwanza, imejengwa Geita, imejengwa hapa. Na ukiangalia kiuhalisia dhahabu nyingi inatoka Geita. Kwa nini msingetengeneza tu kama zoni ya dhahabu? Mtalii yoyote au mnunuzi yoyote akija, ukitaka dhahabu nenda Geita. Sasa unafungua refinery Geita, unafungua refinery Mwanza. Sijui mtu wa Mwanza atatoa wapi hiyo dhahabu ya kutengeneza, kwa sababu sisi watu wa Geita hatutakubali itoke dhahabu Geita ipelekwe Mwanza, halafu manispaa ya Mwanza ikakusanya revi yetu ambayo ingetengenezewa. Kwa hiyo ni vizuri mzungumze lugha moja na ukaririe madaraka kabisa kwenye cabinet kwamba na wewe ni waziri,
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
na wewe ni waziri ambaye unaweza kujitosheleza.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Musukuma, taarifa tusikize ya Mheshimiwa Almasi.
Nitaka kumpa taarifa mzungumzaji wa sasa hivi kwamba ilitokea hiyo tumbaku inalimwa Tabora, kiwanda cha tumbaku vyote viko Morogoro. Tatizo kubwa sana.
Mheshimiwa Musukuma, unaipokea taarifa?
Naipokea, ndo maana nimemwambia profesa tunakupa mwaka mmoja ukajaribu kurekebisha haya mambo, tuwe na zoni, kila kitu kipatikane mkoa fulani. Hela pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, najua serikali ilikuwa na nia nzuri sana ya kutaifisha viwanda, na ninashukuru sana kwa sababu pia katibu mkuu wa sasa alikuwa katibu mkuu wa fedha, na Mheshimiwa Rais amekurudisha kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Na ili ujisifu, tunahitaji viwanda vifanye kazi. Hakuna wizara inayojisifu kuua viwanda, kuua taaluma ambayo unaisimamia. Mnakupa mfano Mheshimiwa Waziri, mimi na maslahi na kiwanda fulani kule Tanga, kiwanda cha furniture. Wakati serikali inabinafsisha, kazi ya mwekezaji ni kutengeneza, kazi ya kulinda masoko ni kazi yenu serikali, msikwepe majukumu. Huwezi ukanipa mimi kiwanda nikiendeshe kinatengeneza furniture, mteja mkubwa niliyemlenga ni serikali. Nyie wenyewe mmetukimbia, mnanunua vya Kichina. Sasa lazima uzalishaji huwe wa kubambanya, lakini wewe unataka nizalishe kwa 100%. Hii kitu haiwezekani. Ni kazi yenu nyinyi serikali kulinda viwanda vya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkumbo, ninatamani sana kukuomba ukatembelee kiwanda cha Ply Panel pale Tanga. Kimefungwa kikiwa na malighafi, eti kinazalisha 20%. Twende Moshi pale Kirwood imefungwa.
Na Kirudi iliuzwa na serikali, na nyinyi wenyewe kwenye mkataba mkasema matirio mtamgawia nyie kutoka kwenye mashamba yenu, lakini mashamba yale matirio mnawagawia walanguzi, mwenye kiwanda mnampa 1%. Sio sawa. Ni wakati tunaona sasa serikali inafungua akaunti ilizozifunga. Hii ni hatua nzuri. Fungueni na viwanda. Hawa mliowanyang'anya viwanda wengine wana uwezo. Mliosababisha kufunga viwanda ni nyinyi kutokulinda soko la ndani. Huwezi ukanishindanisha mimi mzao ambaye ninakopa CRDB mkopo wa 14% ukanishindanisha na mtu wa nje ana mkopo wa 2%. Ni hesabu za design gani? Ninakuamini sana Profesa, ninakuomba utembelee hivi viwanda, niko tayari hata kesho tufuatane mimi na wewe ukaone uonevu huo uliotokea huko. Lakini kiwanda cha Moproko pale Morogoro, lazima tuambie ukweli. Ni sijui ni hesabu za design gani, na ndio maana mimi nikisema hapa mnanilaumu kwamba nawalaumu maprofesa. Sitakulenga sana profesa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kiwanda cha Moproko ni kiwanda cha mafuta ya alizeti. Alizeti inapatikana miezi 3 tu. Mtu anataka kuzalisha mwaka mzima, unatoa wapi hiyo alizeti? Ni jukumu la serikali kuhamasisha watu walime alizeti ili mtu azalishe miezi 12. Sasa nyinyi mkikuta amefunga kwenye kipindi ambacho hakuna material, nyang'anya kiwanda. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, dhambi hii ya kupora vitu vya watu isikuangukie mikononi mwako. Kama serikali imeanza kufungua akaunti, kaa na katibu wako mfungue hivyo viwanda, wapeni muda, kama ni mwaka mmoja, kama ni miezi 6, wakope hela, mambo yaendelee. Tumeshaambiwa kazi iendelee, alafu bado umeshikilia viwanda vya kazi gani? Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, nikuombe, sisi kule kwetu jimboni kwangu tunalima mananasi, yanaliwa tu shilingi 200, shilingi 300. Ukiingia kwenye internet Dubai kule nanasi linauzwa mpaka dola 15. Ni kazi yenu serikali kututafutia masoko. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, uje uone mananasi tunavyoyauza kwa mafungu kama mafenesi. Njoo uone ili uone namna wataalamu wako wakazunguka huko duniani tupate masoko tuweze kuuza bidhaa zetu. Na mwisho, Profesa, nimesema wewe ni rafiki yangu, lakini nikuombe sana. Mimi sio kwamba nadharau maprofesa, lakini vitendo vya maprofesa saa nyingine ndio vinatufanya tulaumu, hata kama mtatusema namna gani.
Asante sana